Wengi tunamfahamu kama Bambucha. Jina lake halisi ni Omar Babu, akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto 9. Tayari ametimiza miaka 59. Jina lake limekuwa kubwa kupitia sinema alizowahi kucheza hapa Tanzania kwenye miaka ya 2008 hadi 2012. Leo hii ukikutana na Bambucha, huenda ikakuchukua muda kumtambua kuwa huyu ndiye Bambucha, kwani kwa sasa hana mguu mmoja na anatumia magongo kutembea. Mara kadhaa ameonekana mtaani akiomba msaada na hali yake aliyonayo.
Sitaki kumlaumu mtu yeyote, sina wa kumlaumu Bambucha, sina.
Kipi kimepelekea Bambucha kukatwa mguu wake wa kulia?
Nakumbuka tu nilisikia pokeni huo mguu, pokeni huo mguu, nikajua sasa hapa mguu wangu nimeshakatwa.
Lakini bado tutarajie kumuona Bambucha akirudi kwenye kazi yake ya kuigiza.
Mdogo wangu unanitonesha vidonda.
Nimefunga safari hadi nyumbani anapoishi Bambucha na mzee wake, mtaa wa Urafiki, Igoma, Mwanza,
Odi odi.
Au karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Brothers hapa bana.
Salama kabisa, karibu.
Poleni bana, mambo yanasemaje?
Taratibu, karibu.
Asante, nashukuru sana.
Sana. Karibu sana.
ili kufahamu mkasa uliopelekea Bambucha kukatwa mguu wake na maisha mapya ya kuishi bila mguu mmoja. Naitwa Dula TZA.
Umewahi kucheza movie ngapi mpaka leo?
Kwa kweli kwa haraka haraka si chini ya movie 300 hapa Tanzania. Kama kuna msanii amecheza movie nyingi hapa Tanzania, mimi ni mmojawapo. Lakini zingine pengine zinaweza kuwa zimetoka au hazijatoka. Lakini nina uhakika kabisa movie 300 zinafika. Kabisa kabisa kabisa.
Unakumbuka ni sinema gani au movie gani ambayo kubwa uliwahi kuicheza na ikakutambulisha zaidi?
Sinema ambayo kwa kweli niliicheza ikanitambulisha ziko kama mbili hivi. Kuna au tatu. Kuna sinema inaitwa Secret of Toy. Siri ya Mdoli. Hiyo nilicheza na Emedi na Flora Mvungi na wasanii wengine. Lakini pia nimecheza sinema moja inaitwa OCD. Hii OCD nimecheza na mtu mmoja anaitwa Director Omi. Kwa jina lingine anapenda kuitwa Mkulu Bilanga. Sasa nikacheza na baadhi ya wasanii nao hatunao hapa duniani hivi sasa wamefariki. Lakini pia kuna sinema inaitwa Sura Mbili. Sinema hii nilicheza mimi na baba yake Banana Zorro. Kwa vile sisi tunafanana sana, basi niliamua nicheze sinema na yeye ili watu wajue huyu ni baba yake Banana, huyu ni Bambucha. Lakini tulicheza pia na marehemu King Majuto na mtu mmoja, kijana mmoja anaitwa Duma. Na zingine pia nimecheza Action Number 1, nimecheza na mtu mmoja ambaye kwa sasa hivi hayuko hapa Tanzania, yuko Amerika, anaitwa Charles Magari. Ndio.
Sawa, watu wanaweza kuuliza ni movie karibu 300 na pengine wangetamani kujua yani kwenye zile movie 300 nini kilipatikana, yani mafanikio ya Bambucha kwa zile movie 300 yakoje?
Nikiongelea movie 300 naongelea kwanza hata zile movie ambazo mimi nilikuwa natafuta jina ambazo silipwi. Hizo ni nyingi sana, zinaweza kufika sasa ndio 200. Lakini kuna movie sasa ambazo tayari nimepata jina, sasa zile nikawa nalipwa. Kwa pesa ambazo nilizipata kupitia movie hizo nilijenga nyumba. Nikajenga Chamanzi, karibu na Azam Complex kule mtaa unaitwa Bamia. Pale nina kanyumba kangu kametoka kwenye sanaa. Ndio mafanikio ambayo pengine niliyapata hapo.
Hali ya maisha kwa sasa ya Omar Bambucha ikoje?
Kwa kweli maisha yangu yamerudi nyuma sana. Maisha yamekuwa magumu. Maisha yangu sijui hata naweza kuambia nini Watanzania wenzangu. Maisha yangu yamekuwa duni. Yani zile kazi nilikuwa nazifanya siwezi tena. Nimekuwa ni mtu wa kukaa hapa nyumbani na baba yangu. Basi na baba yangu kama unavyomuona umri umekwenda, basi inabidi tu wale Watanzania wenzangu ndio wanaonisaidia kupata kipato ingalau kula na kupata dawa, tiba, yani tiba mbalimbali nasaidiwa na Watanzania.
Tunamwona Omar Bambucha ni kwamba amekatwa mguu na tayari yuko mtaani anapita kwa watu akihitaji msaada. Tatizo lilianzia wapi?
Nilikuwa Msoma, nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida, nilikuwa nauza CD zangu, na baadaye nilianza kuona hali tofauti, vizunguzungu, uchovu. Nikaenda hospitali, kulitokea kidonda mguuni, nikajua pengine hii inaweza kuwa inasababishwa labda ni fungus.
Lakini baada ya kwenda hospitali nilipewa dawa za kawaida nikanywa na sikupona. Wakanambia baada ya wiki moja kama kidonda hakijakauka rudi hospitali. Niliporudi hospitali kwa bahati nzuri nikakutana na ile naingia tu nikakutana na mganga mkuu wa hospitali moja inaitwa Nyasho. Akanambia, bana mzee, mbona unavuta mguu na kidonda eh? Kapime kwanza sukari. Nilipokwenda kupima sukari ndio tatizo lilipoonekania hapo kwamba nina sukari nyingi sana, ilikuwa kama 28.8. Kwa hiyo kile kidonda hakiwezi kupona. Kwa hiyo wale hawakuwa na uwezo wa kunifanyia operation au nini, walinipa transfer niende hospitali kubwa ya Musoma. Basi nilipofika pale wakanipokea, wakaniwekea drip nyingi sana, wakaanza kunitibu. Lakini mguu wangu ulikuwa unazidi kuharibika tu, hauponi, dawa natumia nyingi sana hauponi. Hela zenyewe za kujikimu hospitali zinakuwa shida, yani da. Siku nyingine nakosa dawa kabisa, maana pale hospitali kuna madokta tu lakini wao hawana dawa, dawa ukanunue mwenyewe. Kwa hiyo unaletewa. Basi hali hii iliendelea, nikaona mguu wangu unaoza, unaanza kutoa funza. Kaja dokta mkuu pale akanambia, bana, wewe unatakiwa ufanye operation ya kukata mguu, vinginevyo ili kunusuru maisha yako inatakiwa ukate mguu. Sasa mimi nikasikitika sana kwa sababu kazi yangu ya sanaa nahitaji mguu wangu ili niendelee, na ndio maisha yangu ni sanaa. Sina kazi nyingine yoyote, kazi yangu mimi ni sanaa. Basi niligoma goma, lakini ule mguu ulizidi kupanda. Yule daktari akanambia, ndugu yangu, hili jambo litakapofika kiunoni sisi hatuna ujanja. Tunakuomba tukufanyie operation huu mguu ili unusuru maisha yako. Na mimi nilivyoangalia mguu sasa umeoza, unatoa funza kabisa. Ikabidi da nikakubaliana na hilo, nikakatwa mguu.
Operation ilichukua muda gani wakati wanakukata mguu?
Operation haikuchukua muda mrefu sana, ni kama saa nzima. Na cha ajabu niliona tu nimeletewa wasichana wengi sana pale, wakaweka na mziki, wakawa wananiambia tuimbe pamoja, lakini kumbe kule wanashughulika kuukata mguu. Mimi nilicho nakumbuka tu nilisikia pokeni huo mguu, pokeni huo mguu, nikajua sasa hapa mguu wangu nimeshakatwa. Kwa kweli hapo sasa ndio niliiona dunia kweli, unatamani kwa nini ulizaliwa. Ningeweza kusema labda I wish I have never been born. Kwa kweli ningefurahi kama nisingezaliwa. Kwa mateso niliyopata yalikuwa mazito mno. Ndio. Sasa maisha ya kukatwa mguu, maisha ya kukatwa mguu nilikuwa sijayazoea kabisa. Niliingia sehemu ambayo kwa kweli inanisikitisha sana mpaka leo. Nikajiuliza maswali mengi sana kwamba hivi mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa nini nipate tabu? Na ukweli niliamka saa 6 usiku siku moja nikasema, Mwenyezi Mungu nakuachia wewe hii kazi, mimi sijui nitaishije sasa. Nikajipa moyo sana, mpaka sasa nimekubali matokeo na basi ndio naendelea na maisha hivi.
Madaktari wameshauri nini mara baada ya kukatwa mguu?
Nakumbuka baada ya kukatwa mguu madaktari waliniambia, sasa wewe umekuwa mwanaume kamili. Sasa jikaze, ukubaliane na matokeo, usiwe unawazawaza kuhusu hili, kwa sababu kama utakuwa unawaza utaleta shida ingine kwenye mwili wako. Hilo ndilo ambalo kwa kweli madaktari waliniambia na mimi nikalikubali, kwa sababu hata nikikataa sasa nitafanya nini?
Tunafahamu Mwenyezi Mungu alikuumba ukiwa kamili, baadaye umepata ulemavu wa kukatwa mguu. Ile hali ya kukatwa mguu, wewe kama Omar Bambucha umeipokeaje?
Mdogo wangu unanitonesha vidonda. Sikuikubali, sikuikubali kabisa. Sikukubaliana na hali kama hii. Kiukweli binadamu yoyote kama ulikuwa mzima alafu unakuwa kama Bambucha. Sikuikubali, lakini nimemwachia Mungu.
Pole sana. Na toka upate hii hali, sasa hivi ni muda gani umepita? Yaani toka ukatwe mguu?
Naweza kusema sasa toka nikatwe mguu imepita kama miezi miwili sasa. Kitu kama hicho, itakuwa miezi miwili. Bado mguu wangu kwa miezi miwili, na madokta waliniambia ipite hata mwaka au miezi 8 ndio mguu unaweza ukawa umetulia kidogo. Lakini hali si nzuri. Bado.
Pole sana. Na madaktari pia vipi, wameshauri kwamba kuna uwezekano wa kupata mguu bandia?
Ndio wamenishauri kuna uwezekano wa kupata mguu bandia, lakini kwanza nihakikishe sukari yangu imeshuka na mguu wangu uwe umepona dula.
Yaani mguu upone kabisa ndio naweza nikavaa mguu wa bandia, vinginevyo kwanza nitulie. Lakini naona itakapofika pengine hata miezi 6 au 8 mguu wangu pengine unaweza ukawa vizuri sana. Kwa hiyo uhitaji wa mguu wa bandia upo, na kipindi hiki ambacho ndio kwanza mguu bado haujapona, ni vizuri zaidi nikawa nafanya mipango ya kupata mguu ili nitakapopona tu basi niweze kufanikiwa kuuvaa.
Kitu gani ungetamani Watanzania wafahamu kutoka kwako?
Mimi nafikiri kiukweli Watanzania waelewe kuwa kama hujafa hujaumbika. Lakini sitaki kumlaumu mtu yeyote. Sina wa kumlaumu Bambucha, sina. Kwa sababu Mungu ndio anatoa na Mungu ndio anachukua. Mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa yoyote atakayeguswa kuhusiana na swala langu hili, mimi naomba mnisaidie sana ndugu zangu. Kwa yoyote atakayeguswa basi wanisaidie, niweze kupata msaada nisimame tena.